Bana, hii ni Talent TV, lakini nikukumbushe kuwa hii ni special kwa kina dada. Jasho la mwanaume ambalo linatoka kwenye kwapa lake inaweza ikawa tiba hususan kurekebisha tabia, lakini pia na kama utaitumia ipasavyo kwenye siku zake zile za hedhi, kaa nayo afu itakusaidia. Asante wewe ambaye umetenga muda kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Langu jina Alimshana, nyuma ya kamera yupo Edoboy. Bwana, tumesikia Aziz Ki ameweza kutangazwa vyema kabisa na ni kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa. Kama unakumbuka, Hassan Bumbuli aliweza kusema kwamba mashabiki wa Yanga watulie kwa sababu Aziz Ki ni mtoto wa Jangwani. Sasa ni muda tu wa kutambulisha. Sasa jana majira kama ya saa 9 hivi aliweza kutambulishwa rasmi ama kutangazwa. Unajua kuna kutangazwa na kutambulishwa, eh? Ndio sasa aliweza kutangazwa kuwa ni mtoto wa Jangwani. Nowadays tumeona vitu vingi ambavyo vikitokea. Tumeona wakiwatambulisha wachezaji wengi kina Joyce Lomalisa wanamuita kitu kama hicho, lakini pia kuna Kambole, kuna Bernard Morrison, yes, na vitu kama hivyo. Lakini pia hatujapata bado taarifa kwamba Yanga inaenda wapi pre-season, yani maandalizi ya msimu ambao unaanza 2022 23. Tukiyapata basi tutakusogezea hapo. Kubwa zaidi pia ni kupita upande wa comment, afu achia comment hapo tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Bwana, leo nataka nikusogezee profile ya Aziz Ki ama mwite Stephane Aziz Ki, moja kati ya wachezaji ambao Simba wanamjua vyema kabisa. Amesajiliwa Yanga wamepeleka kiasi gani? Aziz Ki amepita wapi na wapi? Twende sawa. Ni kwamba tu kwamba klabu ya Yanga imelipa kiasi cha euro milioni 2, euro milioni 2 sawa na euro 200,000 kumradhi, sawa na shilingi milioni 467 kunasa saini ya kiungo fundi Aziz Ki, huku mshahara ukiwa ni euro 10,000 kwa mwezi, yani sawa na shilingi milioni 23. Naomba nirudie kidogo hapo kwamba Yanga wameweza kutumia euro 200,000 kwa uhamisho, yani kumchukua kumsajili, ambao sawa na shilingi milioni 467, lakini sasa mshahara wake utakuwa ni euro 10,000 sawa na shilingi milioni 23 kwa mwezi. Sasa wengi mmekuwa mkijiuliza Stephane Aziz Ki amepita wapi na wapi. Naomba nikusomee profile yake, au sio? Huyu jamaa bwana anaitwa Stephane Aziz Ki, jina lake kamili. Amezaliwa Machi 6 mwaka 1996, lakini pia ni mchezaji ambaye anacheza midfielder, lakini pia Burkina Faso ndiko anakotoka pale, au sio? Namna hiyo. Hadi sasa hivi tunavyozungumza Aziz Ki ana umri wa miaka 26. Nafasi ambapo amezaliwa, sehemu aliyozaliwa ni Abidjan, Ivory Coast. Lakini pia nafasi yake anacheza midfielder. Timu ambayo ameweza kuondoka ni ASEC Mimosas. Kwenye mgongoni anavaa jezi namba 10, lakini pia alishawahi kucheza Rayo Vallecano, ama Vallecano, Valenciano ndio. Mwaka 2015 16 aliweza kuwa pale San Rogu ambapo aliweza kucheza michezo 24 kufunga magoli mawili, lakini mwaka 2017 18 akachezea Omonia akacheza michezo 13 bila kufunga bao lolote. Mwaka 2018 Aris Limassol kwa mkataba pale aliweza kucheza michezo mitano bila goli lolote. 2018 19 amechezea Nea Salamina michezo 6 bila goli lolote. National team 2017 ndipo aliweza kuichezea, alichezea Burkina Faso pale, ndio mchezo mmoja bila goli lolote. National team 2017 Burkina Faso. Utaweza kushangaa hapo jamaa kazaliwa Ivory Coast, lakini Burkina Faso pia anahusika kule. Hiyo ndo profile yake jinsi inavyosema. Kwa hiyo kwa ufupi tu, hiyo ndo profile ya Stephane Aziz Ki ambaye jana ameweza kusajiliwa rasmi na Yanga, sio eh?
Sawa, tusubiri habari nyingine ambazo zitakuwa zimetoka pale. Stephane Aziz Ki imekuwaje na vitu kama hivyo, lakini pia pre-season wanaenda wapi? Stori zote utazipata hapa hapa Talent TV. Kikubwa tu ni kukaa nasi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook, Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Langu jina Ali Mshana, tufuatilie pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram pale naitwa Ali Mshana ama Ali Swale, utakuwa hujakosea. Nyuma kamera yupo mkali Edo Master Edo Boy. Asante na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine.